Leo ni siku nyingine, nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache, lakini maneno yangu yatakwenda sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza ni kumpongeza dada yangu ambaye anaishi Mwanza. Mimi sijamuona uso kwa uso, lakini yeye ananifuatilia sana, na mimi naye tumechukua muda mrefu zaidi ya miezi 6. Damu yake ilikuwa na mafuta ya kutosha kiasi kwamba virus wale au mstari ule ulikuwa haupotezi uasilia. Lakini ninachofarijika, hakukata tamaa kwangu. Aliniambia, kaka, naamini wewe utanisaidia. Nami kila siku nikawa naendelea kutafakari kwa kina. Kipindi chote hichi sionekani kwa maana ya kutuma kwenye mitandao ya kijamii klipu zangu, nilikuwa naendelea kutaka kuona second line ni ipi. Wenzetu wanakula ARV, ile ya kwanza ikifeli wanafungua ya pili, kwa maana second line. Kwa hiyo mimi nilikuwa naumiza kichwa second line naipata wapi kutokana na hali halisi. Kwa sababu kuna wengine wanapona haraka, kuna wengine wanachelewa, na hawa wanachelewa wengine wanakata tamaa kutokana na kuwa na muda unaenda mbio, hajapata mafanikio, pasipo wao kutafakari kuwa tokea tupate ugonjwa huu hadi sasa hakuna mtu aliyofikia katika level T.R.Msigwa amefika. Lakini lazima tuishi mawazo ya mtu na mitazamo ya mtu. Lakini dada yangu huyu kutoka Mwanza, mapenzi yake na mtazamo wake ulikuwa kwa T.R.Msigwa. Aliamini T.R.Msigwa anaweza akaleta tija. Siku chache zilizopita nilimwambia nipe muda nitafakari kwa kina. Nikapitia upya formula ya Charming Tea. Nikaitizama kwa makini sana. Huku nikifahamu mstari wake umekoza kama nitavyokuonesha katika kipimo chake cha tarehe 6. Hapo ndo nilipopata maamuzi ya kuchanganya kwa kiwango maalum kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani, mchanganyiko wa vitu vitatu. 4A9 kwa mahesabu maalum, dawa ya kupoteza memory, kumbukumbu, na Charming Tea, na kuongeza kitu kimoja katika Charming Tea ambacho kinafanya vitamin C kuwa hai katika kiwango cha hali ya juu. Nikampelekea, nikamwambia tuma hela ya kutuma dawa, akatuma kwa gharama zangu, nikampelekea. Kumpelekea dawa na nafurahi sana, ni binti ambaye kwa kweli ana hamu ya ili apone haraka ili aweze naye kustirika kwa maana ya kupata mume. Nikampelekea dawa akatumia. Ndani ya siku chache akanitumia kipimo. Na ninafarijika, anaandika kwa mkono wake, anajipima video, anapiga picha, ananitumia. Akanitumia video, nikaona, nikamwambia nafurahi. Akanitumia kipimo cha pili, leo kanitumia kipimo cha tatu. Naanza kufarijika kuona ubora wa kutafakari, ubora wa kupanua wigo wa kufikiri unaleta faraja kwa dada yangu huyu. Naamini wale watu wenye mstari wa aina hiyo ambao nitautuma katika namba zangu zote za WhatsApp ili waone kuwa inawezekana. Tusiwe wavivu wa kufikiri, tusikate tamaa. Sisi Waislamu tunasema huwezi kukata tamaa kwa kadara ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayejua hatima yako. Wewe hutakiwi kuvunjika moyo. Hii ni nukta ambayo nimependa kuizungumza. Lakini nukta ya pili, lazima watu muelewe mtazamo wangu na lengo langu. Dhamira kubwa ilikuwa ni kupanua wigo wa uzalishaji wa dawa ya 4A9, lakini changamoto ni nyingi sana. Tunakabiliana nazo na tunaanza kusogea sasa, kwa maana ya kuonesha ubora wa kile tunachojua kutumia TV. Nimeanza kwenye Clouds, nimekwenda kwenye Channel 10, na nikirudi Dar es Salaam, Mungu akinifikisha salama, nitapanua wigo wa TV zingine ili tuweze kufika. Na leo nitakuwa Tanga Television. Tanga Television nitakuwa kesho saa 2 asubuhi kama Mungu atanipa uhai na afya njema, na wao nitaenda kuzungumza namna gani T.R.Msigwa anavyofanya kazi kwa haraka na kuisaidia jamii husika. Lakini dhamira yangu ni nini? Dhamira yangu ni kuleta mapinduzi ya ARV. Nasikia itapofika 30 dawa wazungu wataachia. Haina neno, hatujui kama tutamaliza hata mwaka mmoja, bado tuna miaka 9. Tuna nafasi nzuri sana ya kufanya mapinduzi, kuwafanya Watanzania au Wakenya au Waganda au Wanyarwanda waweze kutumia dawa tofauti na hii ambayo wanatumia. Wametoa gap, wameanza kutoa dawa za sindano ambayo inachukua mwezi mmoja, ukichomwa leo unakaa mwezi mmoja bila kula dawa. Hata watoe dawa ya miezi 3. Mimi nawafahamu wazungu vizuri sana, lakini lazima niwapige bao pasipo mashaka yote yale. Najua uadui nilokuwa nao na ufahamu Lakini naamini Mwenyezi Mungu ni karimu na atanisaidia.